Tumezungumza sana reform katika utendaji kazi wa utumishi wa umma. Tumeona upande wa SMT kazi kubwa inafanyika ya kutengeneza mifumo ya usimamizi wa utendaji kazi na upimaji wa matokeo kwa watumishi na taasisi, lakini tumekubaliana kubadilishana maarifa na uzoefu, kile kinachofanyika upande mmoja na upande mwingine waweze kupata ubobezi katika maeneo ya namna hiyo. Na kikubwa tumeendelea kusisitiza pamoja na mambo yote ambayo tutafanyia kazi kwenye sekta ya ajira, lakini kwenye sekta ya maadili kwa viongozi na watumishi wa umma, lakini vile vile kwenye sekta ya ujenzi wa rasilimali watu wenye uwezo kupitia taasisi zetu mbili, Chuo cha Utumishi wa Umma na chuo ambacho kinashughulikia masuala ya maendelezo ya watumishi kwenye upande huu wa pili wa Muungano. Lakini tumezungumza kwa kiasi kikubwa swala zima la kuzuia rushwa, na tumesema uhalifu hauna mipaka. Taasisi zetu ni lazima ziungane pamoja kuhakikisha kwamba zinapambana kuzuia rushwa. Lakini tumekubaliana swala zima la vyuo vyetu vinavyoshughulikia utumishi wa umma kufanya tafiti za kutosha ili zitusaidie kutuongoza ni namna gani sekta ya utumishi wa umma itafanya kazi kwa weledi, itawajibika na kuwa na tija katika ujenzi wa taifa letu.
Leo tulikuwa na kikao cha pamoja cha mashirikiano kati ya wizara zetu mbili chini ya usimamizi wa mawaziri wa nchi Ofisi ya Rais kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Management ya Utumishi wa Umma Utawala Bora, na hapa Ofisi ya Rais Katiba, Sheria, Utumishi wa Utawala Bora. Tumekubaliana mambo mengi ya kimsingi ya kujenga mashirikiano yale yote ambayo yako ya muungano na hata ambayo yako nje ya muungano. Kwa kweli la msingi zaidi ni kwamba kuweza kuleta maelewano, mashirikiano na upendo miongoni mwetu na kuimarisha muungano wetu. Kwa hivyo kwa ufupi hayo ni mambo machache tuliyokubaliana, lakini la pili la msingi zaidi kujenga mashirikiano katika masuala zima ya kiutumishi na utawala bora. Na hayo naamini kwamba yatafanyika. Spirit tuliokuwa nayo sema waziri, ni imani yangu kwamba na wafanyakazi wenzetu, wakurugenzi, makatibu wakuu nao watakuwa na spirit kama hiyo. Tumekubaliana kama nilivyosema kwenye maazimio yetu mambo manne yale. Kwanza tumetoa tamko la kuwapongeza marais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kwa namna walivyosimamia swala zima la sheria, utawala bora na mambo ya kiutumishi.
Kikao kinawapongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kusimamia vema masuala ya utumishi na utawala bora. Azimio la pili, kuwekwa asilimia ya utekelezaji wa maelekezo ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika utekelezaji wa masuala ya utumishi na utawala bora. Na azimio la tatu, taasisi zote zilizotia saini ya MOU kuendelea kutekeleza makubaliano yaliyomo katika MOU hizo. Waheshimiwa mawaziri, azimio la nne na la mwisho, wakuu wa taasisi na watendaji kuendelea kukutana kwa mujibu wa ratiba ya vikao vilivyopangwa.
Kazi iendelee.